Sehemu ya kwanza nitaongelea kuhusu uandikishaji wa daftari la makazi kwa ajili ya wapiga kura wa serikali za mitaa mwaka 2024. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania mnaotusikiliza na kutazama, uchaguzi huu umeanza kuharibiwa na uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Na umeharibiwa hivi. Ukiangalia takwimu za sensa ya watu na makazi za mwaka 2022 zimeweka makundi mbalimbali, lakini zinasema kwa kifupi, Watanzania ambao tumehesabiwa kwenye sensa tuko milioni 64. Na inasema katika milioni 64 watu wenye umri wa kuanzia miaka 16 na kwenda juu ni milioni 34 katika 64. Wenye umri wa miaka 30, yani wenye umri wa miaka 16 kwenda juu ni watu milioni 34. Maana yake watu wanaotakiwa kuandikishwa ni kuanzia miaka 18 na kwenda juu. Sasa ukisema umeandikisha wapiga kura milioni 32, tafsiri yake ni kwamba Watanzania wote wenye umri wa kupiga kura wamejiandikisha kwa 100%, kitu ambacho hata kwenye nchi ambazo kupiga kura ni jambo la lazima na usipopiga kura unafungwa, hawajiandikishi kwa 100%. Tanzania mara hii wamejiandikisha kwa 100%. Lakini nyie ndugu zangu wanahabari ni mashahidi, kama mlikuwa mnazunguka. Mimi wakati wa uandikishaji, siku 10 za uandikishaji, nimezunguka kanda ya kaskazini kuanzia Ngorongoro mpaka Horohoro Tanga, majimbo 35. Nimeona namna uandikishaji ulivyokuwa. Watu hawakwenda kujiandikisha, na nyie ni mashahidi, hawakwenda kabisa kujiandikisha kwenye vituo. Sehemu pekee ambayo niliwahi kukuta watu wanajiandikisha ilikuwa ni Ororoso Kwani, kwenye tarafa ya Loliondo, nikakuta watu wanajiandikisha. Lakini sehemu zingine zote unakuta waandikishaji wamekaa na vituo havina watu, na wanasema watu hawaji kujiandikisha. Nitawapa mifano. Kwenye wilaya ya Lushoto mimi nimekuta watu wanaandikisha wapiga kura sokoni, wanaandikisha wapiga kura kwenye stendi ya basi. Nikawauliza, nyie mnaandikisha watu sokoni, hawa watapigia kura wapi? Wakasema tukikaa vituoni watu hawaji, kwa tumeamua tuwafuate sokoni. Nikaweza kituo chao cha kupigia kura kitakuwa kipi? Wakasema tutajua wakati wa kupiga kura. Tumewaeleza wakurugenzi, hakuna hatua zilichukuliwa. Angalau kwenye jiji la Tanga walikuwa wanaandikisha watu kwenye vijiwe vya kahawa. Tukamwambia mkurugenzi, akasema atatoa tangazo waandikishaji warudi kwenye vituo. Na maelezo ya waandikishaji, kwa nini wanaenda kwenye vijiwe, kwa nini wanaenda masokoni, kwa nini wanaenda stendi, ni kwa sababu watu hawaendi kujiandikisha. Lakini maajabu ni kwamba siku wamemaliza kuandikisha tarehe 20, nyie mnajua, saa 12 jioni Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ametangaza saa 12 jioni siku ya tarehe 20, siku ya kumaliza uandikishaji, akatangaza wameandikisha wapiga kura milioni 27. Mimi najiuliza, wale watu mlikuwa mnawaona hawakuwa wanaandikisha kidijitali, walikuwa wanatumia madaftari, wanaandikisha kianalojia. Sasa Mchengerwa saa 12 jioni siku ya kufunga zoezi, takwimu zote alikuwa amezipata wapi na alitumia njia gani kuzikusanya?
Alikuwa anatumia njia gani? Kwa nini matokeo ya urais ambayo kuna digital transformation ya taarifa tunakaa mpaka wiki moja ndio tunapata matokeo ya uchaguzi wa rais? Kwa nini? Kwa nini kwenye uandikishaji huu ulikuwa unafanywa sio kidijitali? Kwa nini Mchengerwa alikuwa na idadi ya watu wakati vituo vinafungwa siku hiyo ya tarehe 20? Na baada ya watu kumzomea sana kwenye mitandao, saa 2 usiku akasema hii ni taarifa ya awali. Kesho yake akasema sasa hii ni taarifa rasmi, wameandikisha watu milioni 32. Wa Tanzania tuko milioni 64 kwa sensa ya mwaka 2022, sio? Ukiandikisha watu milioni 32, tafsiri yake umeandikisha watu wengi kuliko watu wenye umri wa watu wazima. Sasa nimesema nitawapeleka kwenye jambo moja moja. Ukienda halmashauri ya Korogwe, jimbo la Korogwe mjini, kuna mtaa unaitwa Kambi ya Maziwa. Mtaa ule watu walioandikishwa kwenye sensa 2022 ni watu 560. Mtaa ule walioandikishwa kupiga kura ni 1100. Maana yake wameandikisha wapiga kura wengi kuliko wakazi wa mtaa ule. Hivi Korogwe Kambi ya Maziwa wanaweza kuwa wamehamia watu 600 kipindi hiki, alafu wote ni wazima hapo, alafu waliohesabiwa kwenye sensa pamoja na watoto wadogo. Maana kama sensa ina watu 560, watu wazima hawawezi kuwa zaidi ya 300. Inakuwaje mtaa kama huo waandikisha hao watu? Hii kitu ni uhuni wa aibu uliopitiliza. Tumekaa kimya muda mrefu kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na mamlaka za serikali kwamba hiki kitu mnachofanya ni uongo, si sawa, na hatukukaa kimya. Ndio maana nawaambia pale Tanga ilibidi mkurugenzi aseme atatangaza uandikishaji warudi vituoni, kwa sababu kila tukio lilikuwa linatokea tulikuwa tunawasiliana na mamlaka za kiserikali kwamba hapa kuna shida. Sisi kama wadau tunaambia hapa kuna shida ili warekebishe. Hawarekebishi, hatuwezi kukaa kimya baadaye watoke wanajisifia kwamba wamepita bila kupingwa. Hivi sikiliza, sisi hatusemi Chadema tupendelewe. Hatusemi Chadema tufanye nini? Tupendelewe. Tunasema haki ifuatwe. Sasa kama huyu alikuwa amewaengua kwa haki, kwa nini wagombee? Si unanielewa vizuri? Kama alikuwa ameengua kwa haki, kwa nini wagombee? Manake hawa watu ndio maelekezo wanayetoa kwamba waengueni wanawaengua, kwamba waache wagombee wanaacha wagombee. Sisi hatutaki uchaguzi wa namna hiyo. Tunataka uchaguzi ambao haki ndiyo inayetamalaki, sio uhuni uhuni huu. Kwa wamesema watarudishwa wote kwenye nafasi zao na watagombea. Walikuwa wamekwisha waengua kata tatu zote. Haiwezekani wagombea kata tatu wote wakawa wana makosa yanayofanana wakaenguliwa wote. Sasa huu ni uhuni, na hao watu bado wako pale Same Magharibi wanataka kusimamia uchaguzi. Hawa watu wasisimamie uchaguzi. Sasa hiyo ni ya Same. Na mimi nimewambia itakuwa ndefu kidogo kwa sababu nitawapitia eneo kwa eneo. Na anayetaka kupinga apinge eneo kwa eneo. Sio porojo za jumla jumla hizi. Mtaletewa porojo za watu hapa za jumla jumla. Wakuambieni watajitokeza muda si mrefu. Watasema sisi tumepita bila kupingwa. Waulizeni wamepitaje bila kupingwa? Kama alivyosema Lema, vitisho ni vingi sana. Ile Tanga yote, wakati watu wanajaza fomu ndo wamechachamaa mikopo ya mama. Akina mama wanashindishwa benki wafungue akaunti, kuna mikopo ya mama, ili kuweza kuwahadaa wanawake wasikubali kugombea kwenye upinzani, maana wanaambiwa ukigombea kwa Chadema hutapewa mkopo. Hii mikopo ilikuwa wapi siku zote? Mara TASAF, mara nini? Hii ni rushwa ya kawaida.
Huwezi ukaleta mikopo ya 10% ya halmashauri ukaileta kwenye uchaguzi ukaanza kufanya kama karata ya CCM. Haiwezi kuwa karata ya CCM. Huu ni uhuni na ukubaliki. Nchini yetu wote sisi ni Watanzania, sote tunalipa kodi. Kodi yetu ndio inayogawanywa kwenye 10% kwa ajili ya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Huwezi ukaleta wakati wa uchaguzi kuitumia kama karata ya CCM. Kama anataka kuitumia hivyo, hizo hela wakusanye kwa CCM, sio wakusanye kwa Watanzania wote.
Mambo mengine yataongewa na naibu katibu mkuu, na vile vile sekretariat ya chama inamkusanyia mwenyekiti taarifa zote, na mwenyekiti wa chama atafanya press conference kubwa ambayo itajumuisha kwa details mambo yote tunayosema na ripoti ambayo itaenda dunia nzima jinsi gani uchaguzi huu wa serikali ya mtaa imekuwa kiuni. Lakini hata hivyo, kwa wanachama wetu na viongozi wetu kila mahali wasikate tamaa kuendelea kupigania dhamira yetu njema ya kubadilisha nchi hii. Hata kama tutabaki na wenye viti watano baada ya wengine wote kuenguliwa, tutafanya kampeni kama tumebaki na viongozi wenye viti wetu kwa 90% kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Chama chetu kabla ya kuanza kuenguliwa na kunyimwa fomu, tulikuwa na wagombea karibu 87% mpaka 92 nchi nzima. Yaani maana yake effort ambayo ilikuwa imeamrishwa ifanyike, tulikuwa na uwezo wa kusimamisha wagombea 100%. Lakini kwa mambo ambayo nayasema hapa, mnaona vitu ambavyo vimetokea. Ni wito wangu kwa kanda ya kaskazini, viongozi wetu wote na wengine viongozi wenzangu wako hapa, ya kwamba hata tukibaki na mwenyekiti mmoja, tukibaki na mwenyekiti wa kijiji na kitongoji ama mtaa mmoja, twende naye tukafanya naye kampeni. Hatuendi kufanya kampeni kwa sababu tu tunakwenda kushinda. Tunataka kikombe cha dhambi kijae. Na mimi nilitangaza maombi, narudia tena hapa, mimi nimefunga, naendelea kuomba. Najua nyie wengi hapa hamjafunga, kwa sababu nimepita hapa nikaona wengine nimekunywa maji, lakini watu wengi.